Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo, ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Wapenzi watazamaji wa NYTV, tuko Zinga Bagamoyo na tuko katika maadhimisho au katika ufunguzi wa jengo la kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na hapa niko na wapanda farasi watakwenda kujitambulisha, pia watupe kazi wanayoifanya au wako na farasi ni kwa muda gani, maana wengine huwa tunaogopa farasi, lakini leo tunaona live. Kijana, habari za leo?
Salama za kwako?
Nzuri, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Anterius Desdeli, natokea mkoa wa Kagera.
Unaishi huku Bagamoyo au umekuja tu kutembea?
Naishi Bagamoyo.
Okay, naona umepanda farasi, hebu tuambie unajisikiaje?
Najisikia burudani sana kwa sababu hapa nikiwa juu na enjoy zaidi.
Okay, sijajua ni biashara au tu umeamua tu kutembea?
Hii ni biashara, kupanda tu 1000, kuzunguka naye 5000.
Okay, sasa mnatokea Bagamoyo wapi? Bagamoyo mjini au ni Bagamoyo hii ya Zinga hii?
Bagamoyo sehemu ya Kiromo.
Na mnaelekea wapi?
Ndio huko kwa Kiromo shule.
Okay, unawaambiaje wale ambao wanatamani kupanda farasi na wengine hawajawahi kuona farasi?
Nawaambia wajitahidi wapande, wasimuogope, sio mkali angati wala pigi teke. Karibu sana.
Kwa hiyo na mimi naweza kupanda au?
Unaweza kupanda.
Hebu nijaribu kupanda kidogo baba.
Haya, usiwaze.
Wapenzi watazamaji wa NYTV, kama unavyoniona hapa nimepanda farasi, najisikia burudani kabisa. Na wewe nakukaribisha ambaye ungetamani kupanda farasi, nimeweza kuipanda nikiwa huku maeneo ya Bagamoyo. Tunaendelea kuburudika, ni katika ufunguzi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God huku Zinga Bagamoyo. Asanteni sana, endelea kuenjoy NYTV. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Gadson.
Unaitwa Gadson. Wewe ni mwenyeji wa Bagamoyo?
Yeah.
Ulishawahi kupanda farasi?
Hapana, hata siku moja sijawahi.
Unajisikiaje, uogopi?
Hapana, siogopi, najisikia raha tu.
Unawaambiaje wale ambao hawajawahi kupanda farasi?
Wajaribu kupanda farasi kwa sababu kuna raha yake hapa.
Jamani, kijana ana enjoy, hajawahi kupanda farasi, anajisikia vizuri. Leo tumepata bahati kupitia ufunguzi wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Wale ambao hawajawahi kupanda farasi wamepata neema ya kuweza kupanda farasi. Usiogope, farasi hatishi. Farasi ni mzuri unapompanda. Karibu, endelea kuenjoy NYTV. Wapenzi watazamaji wa NYTV, niko na mchungaji Malifedha Moyo ambaye ni mwanzilishi kabisa wa kanisa la Zinga Bagamoyo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za siku nyingi?
Nzuri tu, sijui wewe.
Mimi sijambo kabisa mchungaji.
Amina.
Nimefurahi sana mchungaji kukuona. Ukiwa mwanzilishi wa kanisa la TAG Zinga Bagamoyo, unazungumziaje ufunguzi huu wa kanisa la TAG kabisa ambalo limejengwa na mchungaji Jovin Emmanuel?
Kwa kweli, kwanza kabisa niseme namshukuru Mungu kwamba kanisa limeweza kufikia umri huu. Ni furaha kuona ya kwamba tunaweza tukafanya kitu na kikafika mahali kikakua na chenyewe kikaenda kuzaa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu shughuli hii imefana, maana tuna wageni kutoka kila mahali. Kwa kweli pamejaa shamra shamra na furaha. Tumekuwa na maandamano makubwa kabisa. Kwa kweli ni siku ya baraka kabisa. Natamani wewe ungeliweza kuwa hapa.
Unawaambiaje wakazi wa Zinga Bagamoyo ambao pengine hawakupata fursa ya kufika katika maadhimisho haya?
Kwa kweli ningependa kuambia kwamba wamekosa kitu kikubwa sana. Wamekosa kitu cha baraka mno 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 kwa kweli. Maana mahali hapa pamejaa utukufu wa Mungu, pamejaa furaha, pamejaa amani. Kwa kweli nawaambia kwamba wamekosa kitu kikubwa sana.
Ukiwa mchungaji mwanzilishi, nafahamu Zinga Bagamoyo utakuwa unaifahamu, inazo changamoto nyingi. Wewe kama mchungaji mwanzilishi, changamoto zipi ambazo unazikumbuka ulizipitia ukiwa mchungaji wa kanisa la TAG Zinga Bagamoyo?
Amen. Kwa kweli changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa sababu kwanza kabisa tulifika mahali ambapo tulikuta watu ambao hawamjui Yesu kabisa, watu ambao wamebobea katika dini zao zisizomtambua Yesu. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba alitupa uwezo wa kukabiliana na changamoto hizo. Pia tulikutana na watu ambao wamebobea katika mambo ya uchawi na ushirikina, Ambavyo ndivyo ambavyo ni sifa ya maeneo mengi ya pwani. Lakini tunamshukuru Mungu pia ya kwamba alikuja akang'aa mahali hapa na watu wakamjua Yesu, na hata leo kanisa limeweza kufika katika hatua hii.
Asante, Mungu akubariki mchungaji.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Mrs. Catherine Emmanuel Jovi, ni mama mchungaji wa kanisa la TAG Zinga, mke wa mwangalizi wa Bagamoyo Kusini. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametufikisha baada ya miaka 20. Leo kanisa tunasherehekea tukimshukuru Mungu kwa hatua aliyotupigania pale tulipotokea hata sasa tulipofikia, ni yeye Mungu ametusaidia. Ni kwa njia ya maombi, kwa njia ya ushirikiano na umoja na washirika, baraza la wazee. Tunamshukuru Mungu kwa pamoja na wachungaji wote wa Bagamoyo, maana wamekuwa wakitutia moyo siku zote hata hapa tulipofikia tunasema hata sasa ni Ebeneza.
Ongereni sana.
Tunamshukuru Mungu, asante sana.
Nafahamu kanisa halikuanzia hapa. Kanisa lilianzia kule ndani kabisa kule, lakini leo hii naona tayari mna jengo jipya. Changamoto zipi ambazo umezipitia kabla hamjahamia hapa?
Tulianzia kanisa lilikuwa bondeni, ni kilomita 1.5 mpaka 2 kutoka barabara kuu, ila tunamshukuru Mungu baada ya kuona kule umbali washirika walikuwa hawawezi kwenda na kurudi hasa kwa wakati, hasa zile ibada za katikati za Jumatano, Ijumaa na za ibada za idara. Tukaona ni vyema kupata eneo barabarani. Mungu akatusaidia tukapata eneo barabarani, tukaanza na kanisa dogo la kuanzia. Katika hilo kanisa dogo changamoto zilikuja kwa sababu alikuwa anahamia watu wengi sana. Kwa hiyo ikawa hatutoshi, maana ikifika mahali tulikuwa tunaweka hema nje, watu wanakaa nje. Mungu akatusaidia tukaanza msingi, na Mungu kweli ametusaidia kwa sababu tunasema si kwa uwezo wetu, lakini kwa ushirikiano wa washirika, kwa ushirikiano na baraza la wazee na juhudi kubwa za mchungaji, hata tukaweza kuinua sasa kanisa kubwa ambalo sasa linatutosha washirika wote tunaingia ndani.
Nikupongeze sana kwa kweli, jengo ambalo umejenga ni jengo la kisasa kabisa, na kwa Bagamoyo sijajua, lakini huenda likawa ni miongoni mwa makanisa mazuri wilaya hii ya Bagamoyo. Katika ujenzi nafahamu ziko changamoto kubwa sana, na ukizingatia eneo hili ni eneo gumu, kama ninavyofahamu kiutumishi ni eneo gumu. Mmefanyaje? Siri gani mmefanya mpaka mkaweza kujenga? Na washirika sijajua kama ni washirika au mmepata misaada kutoka maeneo mengine.
Kwa kweli hatuna msaada wowote, bali ni ushirikiano wa washirika na juhudi za mchungaji, na pamoja hatutasahau ilikuwa sisi ni tawi la Kinondoni, lakini hapo mwanzo walikuwa wanatusaidia kwa ushauri, kwa maelekezo, lakini sana sana ujenzi huu ni ushirikiano wa washirika. Msaada hakuna kutoka nje.
Imani kama mnavyomsikia mama mchungaji anasema kwamba wamejenga kwa nguvu zao wenyewe wakishirikiana na washirika. Ni namna gani wameweza kufanya? Ni kwa sababu wameweza kuwafundisha namna ya kuweza kumtolea Mungu. Mbarikiwe sana. Niwapongeze leo hii mnazindua jengo lenu ambalo tayari liko katika sehemu ya mwisho kabisa ya makamilisho. Una neno gani la kuambia wale ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV na yamkini hawatapata nafasi ya kuweza kufika?
Tunamwambia kwamba tukimtegemea Mungu wetu anawezekana. Waendelee kuwa na umoja, katika umoja tunafanya mambo makubwa, na pia na maombi, kumshirikisha Mungu kila hatua. Wasitazame mazingira wanayowazunguka na watu wanaowazunguka. Zipo changamoto, sisi tusingetazama Bagamoyo jinsi ilivyo au Zinga jinsi ilivyo, tusingefanya yoyote. Kumtazama Mungu aliyeanzisha kazi, yeye ndio atakayekamilisha, na kujitoa kwa moyo wote na kwa nguvu zote. Maana ukimtanguliza Mungu, yeye anasema ya kwamba mengine yatafuata. Baada ya kujitoa, Mungu akiangalia nia, akiangalia lile kusudi la ndani ya moyo wako, anatengeneza njia, anatengeneza fursa, na hatimaye ile kazi ya Mungu inakwenda kusonga mbele. Kwa hiyo nawatia moyo wote waendelee kumtazama Mungu.
Asante, Mungu akubariki.
Amina. Mungu awabariki sana.
Niko na mama amependeza sana, atakwenda kujitambulisha majina alafu atatuambia kupendeza huku kote sababu yake ni nini. Mama, shikamoo.
Marahaba ndugu mtangazaji, na asante, Mungu akubariki kunisifia. Nimependeza kwa sababu kuna sherehe nzuri na shughuli nzito ambayo tunamtukuza Bwana Yesu Ametutendea mambo ya ajabu. Tuko kwenye sherehe ya ufunguzi wa kanisa hapa Zinga.
Okay, wewe ni mshirika wa hili kanisa.
Hapana, mimi si mshirika bali ni mchungaji mtarajiwa kwa sababu niko chuo cha uchungaji.
Hongera sana mama.
Amina, asante.
Okay, unawaambiaje wale ambao wameweza kupata nafasi ya kufika katika uzinduzi wa kanisa hili?
Ninawaambia kwamba mambo yatakuwa mazuri. Wajiandae kwamba Mungu ataonekana katika uzinduzi huu. Ni lazima Yesu ataonekana. Kwa hiyo wajiandae, wakae vizuri, mambo yamekaa sawa.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya katika maadhimisho ya miaka 20 ya kanisa letu la TAG Zinga, kanisa ambalo lilianza mwaka 1999 na leo tulikuwa tunaadhimisha katika mwaka huu 2019 ikiwa ni miaka 20 imefika. Kwa kweli tumemwona Mungu hatua kwa hatua akitupigania katika magumu na akitupa hekima, akitupa maarifa, na kupitia uzoefu ambao tumeupata tunaamini utatusaidia katika mambo makubwa kwa baadaye. Hakika tumemwona Mungu akiwa mwema, akiwa mwaminifu tangu tulipoanza ili kanisa la mahali hapa Zinga, miaka 20 sasa imepita, tumemwona Mungu akitusaidia. Tulianza katika hali ya chini kabisa, eneo lilikuwa ni la Uislamu sana, kukiwepo na nguvu za giza na mashambulizi, kulikuwa hakuna maendeleo ya kiroho wala ya kiuchumi na kitamaduni, lakini sasa tumeona Mungu akitusaidia. Mungu ametusaidiaje mpaka kufika hatua hii? Jambo la kwanza, alitupa roho ya uvumilivu. Jambo la pili, alitupa roho ya kuwa na maono makubwa, kutazamia kuona Mungu akifungua anga. Lakini ili anga lifunguke, kilichotusaidia, tulijikita sana katika maombi ya kufunga na kuomba. Tumejikita katika mikesha ya mara kwa mara, tumejikita katika kuwa na matamasha makubwa na madogo, tumejikita katika kufanya mikutano mara kwa mara ili kufungua anga. Lakini zaidi yote tumetumia wageni wa ndani ya nchi na wageni wa nje ya nchi kuja kuhubiri na kufanya matamasha na makongamano. Lakini pamoja na hayo, Mungu amenisaidia kama mchungaji kutumia muda wangu mwingi sana kuwekeza kwa ufalme wa Mungu, kama Mungu anavyosema, tujitoe kwa mioyo yetu yote, akili zetu yote, ufahamu wetu wote na mali zetu wote. Nimetumia muda wangu mwingi kuwaza maono ya kanisa, nimetumia muda wangu mwingi kuwekeza hela zangu kwenye ufalme wa Mungu. Nimeona Mungu atusaidia kutoka hatua ya washirika 10 mpaka kufikia washirika zaidi ya 400 katika eneo la Zinga, ambayo ilikuwa ni eneo la porini, lakini sasa hivi inafunguka baada ya maono ya uvumilivu na ya muda mrefu. Kwa kweli nimshukuru Mungu sana, kwanza kwa Askofu Rogatus Zakayo Swai ambao Mungu alimpa maono ya kuanzisha hili kanisa tangu mwaka ule 1997 na kununua kiwanja na baadaye 99 kuanza kanisa. Alikuwa nguzo, amekuwa kiongozi, amekuwa na msaada. Lakini pia niwashukuru washirika wa siku nyingi ambao tulianza nao, tumeendelea mpaka sasa hivi tulipo. Lakini pia nimshukuru Mungu kipekee ambao kwa kweli amenipa neema ya uvumilivu kukaa na kukabiliana na changamoto zote mpaka kufika hatua hii. Nasema Bwana ni Ebeneza, Mungu atukuzwe. Lakini pia nimshukuru Mungu katika maadhimisho haya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye amekuwa support na ametutia moyo katika maadhimisho haya siku ya leo. Askofu wa jimbo Aaron Mwashilindi na kamati yake, waangalizi wa aina mbalimbali na washirika wa Zinga Victory International Church. Pia nimshukuru mke wangu na watoto wangu ambao wamenitia moyo na kuwa karibu katika kututia nguvu hata hatua ambayo tumefika. Sababu bila familia yangu singefika mahali hapa, sababu kazi hii ilikuwa ni ya kuchosha na ni ya maumivu. Lakini sema hapa tunakoelekea kutoka mahali hapa, Mungu ametupa maono makubwa ya kanisa ambayo tunataka tulimalize. Tumeshatumia zaidi ya milioni 220 na ili kuyakamilisha ni zaidi ya milioni 100. Mungu ametusaidiaje? Tulianza kutumia kadi mbalimbali, kuchangisha sehemu mbalimbali, tumesoma mchanga wenyewe, tumepata tofali wenyewe, lakini tumepata misaada kwa watu mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia Mungu amenisaidia kutumia asilimia zaidi ya 70 ya mapato yangu kuwekeza kanisani. Lakini niseme hii hatua iliyobaki, tunamwamini Mungu mwaka 2021 2022 tukaizindua kanisa ikamletea Mungu utukufu wa kiwango cha juu kulingana na dira ambayo tumefungua. Na ndani ya dira yetu ambayo tumefungua, tunamwamini Mungu katika miaka ijayo 25 tutakuwa na kanisa kubwa la gorofa la washirika 2000 mpaka 5000 kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunasema asante Katika mambo yote. Wewe mtazamaji na msikilizaji, ungana pamoja na sisi kupa Mungu utukufu katika Mungu Baba wa Mtakatifu. Amen. Namshukuru Mungu sasa hivi na section ya wachungaji wasiopungua 20. Wale wote nikiwa mwangalizi, nilikuwa mwangalizi wa Bagamoyo yote. Baadaye mwaka 2015 section yetu iligawanyika na kuzaa Bagamoyo Kusini na Kaskazini. Kwa hiyo sasa hivi katika section yangu ya Bagamoyo Kaskazini Kusini, Mungu amesaidia, kuna wachungaji wasiopungua 20. Hakika tunamuona Mungu, tunasonga mbele.
Okay, unauonaje au unauzungumziaje ukuaji wa makanisa?
Ukuaji wa makanisa sio mbaya, lakini changamoto kubwa imekuwa ni swala la uchumi. Wachungaji wengi wamekutana na changamoto hasa kwa ununuzi wa viwanja, ujenzi wa makanisa na ile hali ya kupata maisha, mahitaji ya kila siku ilikuwa ikiwavunja moyo. Kwa hiyo imesababisha wachungaji wengi kutosonga mbele kimaendeleo, hasa upande wa makuzi ya kanisa. Na kwa kweli katika miaka hii 10 ya mavuno iliyopita na mpaka sasa hivi tunaona makanisa yanaendelea kukua na wachungaji wanazidi kupata upenyo wa kimaendeleo. Tunamshukuru Mungu juu ya hilo.